Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sauti si ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye TALEMUWA BUZA, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nawaletea dawa nzito kabisa kabisa, dawa ya zindiko ya wezi, zindiko ya wachawi. Hii dawa ambayo naonyesheni hapa mbele yenu. Leo hii nitawaelezeni jinsi ambavyo unaweza kuitumia na kazi gani ambayo hii dawa inafanya. Ukiona kwa mtazamo ni mti. Huu mti ni mti mmoja ambao inakuwa mkubwa kama mbuyu, lakini sio mbuyu. Inakuwa inaota kwa pale ambapo kuna maji mengi sana, na inakuwa pahali kwa maji ambao maji inakuwa mengi, ama kando ya mto, kando ya bahari, ndio huu mti ambao unamea. Na ni mti ambao ukichukua gome lake na uzike kwenye changa kwa muda wa siku 2-3, itakuwa imeoza. Itakuwa imeoza. Huu mmea, kama kuna mtu ambao nadhani baadhi ya watu wengi wanaifahamu, inamea kando ya mto, kando ya bahari, mahali kuna maji mengi, na ni mti ambao inakuwa na wepesi sana kuoza. Unaweza, kama unaye nyingine ambao unafahamu, unaweza kunipigia picha nikueleze. Na huu mmea ukitaka kuitumia gome lake, utaenda hapo muda ya usiku wa manane. Ukishafika muda wa usiku wa manane, utavua nguo zako zote na utakuwa na sadaka ya mtama, wimbi au mchele, na utaizunguka mara 7. Ukishaizunguka mara 7, unaipea sadaka ya kwanza, tena unazunguka mara 7, unaipea sadaka ya pili, tena unaizunguka mara 7, unaipea sadaka ya tatu. Alafu ndio utachukua kisu yako ama panga, unaitoa gome lake. Hilo gome ukija nayo kesho asubuhi, unaianika kwa jua mara moja, usirudie tena kuweka kwa jua. Ukikamilisha, utatafuta kuku mweusi, jogoo mweusi, utaichinja kwa manuizi yako, kwa kazi ambayo unataka kuifanyia. Ukikamilisha hivyo, jua hilo sasa ni zindiko kubwa la wachawi, zindiko kubwa kwa wezi. Hii hapa unaweza itia kwenye shamba lako, unaitia kwenye pembe 4 ya shamba, unaitia katikati ya shamba. Utakuwa unaichukua tu kidogo tu, kizika kidogo. Kama mwizi atakuja kuiba shamba yako, mwizi akakuja akavamia shamba yako, mwizi akakuja akafanya maneno kwenye kazi yako, akakuja akafanya maneno kwenye himaya yako, ataanza kuoza kwa utaratibu, ataanza kuoza pole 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 mpaka mwe mwenyewe haja akakuombe msamaha. Kama ni mchawi, wale wa kuruka na ungo, wale wa kufanya nini, akija kuanga kwako, utamkuta hapo hapo kwako. Na hii dawa tena unaweza itumia kama kuna mtu ambao anakuendea vibaya kwa kazi zako, mtu amekuendea kotini na kesi zimeshindikana, unaweza mgeusha nayo bubu, mtu kutaongea akifika kotini anakosa la kuongea, anageuka kama mtu ambaye haeleweki. Sasa ni kitu ambacho inaweza saidia kesi kotini, wezi, mtu kama uliyeibiwa kwenye boma lako na mwizi ashaondoka, pia bado unaweza kuitumia kwa kuichoma mida ya usiku, kwa kuita vitu zako aliyoibiwa, na mwizi atakuja moja kwa moja mbio kama amefura tumbo na ataomba msamaha. Hizi dawa zipo kama unahitaji ambayo ishafanyiwa tambiko lake, ni kama hii hapa ambayo naonyesheni. Zipo, unaweza kunipigia kwenye nambari za simu zenye zipo hapo chini.
Napatikana mkoa wa Dar es Salaam, Nairobi, Kampala na sehemu ambacho inaitwa Burundi. Naam, kabla hujafika kwa ofisi zangu unaweza kunitafuta kwenye nambari zangu za simu ama kwenye WhatsApp. Pia unaweza kunitafuta, na pia ukiwa nje ya Afrika pia dawa tunaweza kutumanishia mahali popote upo, na ikifika tunaweza kupa maelekezo jinsi ya kutumia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.